Bana, mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja ameshindwa kujizuia kutokana na huu muonekano mpya wa mtu mzima Jeshi bana.
Ameshindwa kujizuia kweli kwa sababu muonekano huu ambao Harmonize mwenyewe ameweza kuposti bwana. Bwana ni ametokelezea kinoma noma. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vimeenda mbali na kumfanya mwana mahusiano mwenzake ambaye ni mwanadada Kajala ameweza ashindwe kujizuia kabisa, yani na kuweka wazi tena hisia zake sasa.
Kajala. Yeah. Ashindwe kujizuia. Ndio. Yeah. Sasa tunajua kabisa kwamba mwaka jana Harmonize alianza kuwa na nyama uzembe tunaita kitambi kikawa ndo hicho kimeumana, lakini mashavu yani akawa kama tungunyema fulani hivi.
Yeah. Yeah, kabisa.
Watu wakawa wameweza kwenda mbali na kusema kwamba Harmonize anaharibu muonekano wake wa kibiashara na vitu fulani kama hizo. Harmonize akawajibu mashabiki, akaona sio kesi wala sio dawa hivi na hivi, akaingia gym akatengeneza mwili, sasa hivi yuko poa. Lakini pia inasemekana this time around mavazi ambayo amekuwa akiyapiga nini, ana design ambaye ni special kwa ajili ya kumvalisha.
Yeah. Yeah, kabisa.
Na hichi ndio kitu ambacho kimekuwa kinachochea muonekano wa Harmonize mpaka mwanadada Kajala Frida ameamua kuonesha hisia zake na kuweza kuziweka wazi juu ya mtu mzima Harmonize.
Huenda pia ikawa labda ni mtego au ni kitu ambacho Harmonize anakifanya kwa makusudi, kwa sababu anajua kabisa yupo katika kipindi ambacho anataka kurudisha mahusiano yake, yupo katika kampeni ya kuweza kurudisha mahusiano yake yeye pamoja na mwanadada Kajala.
Ndio. Yupo kwenye kampeni. Ndio.
Kwa hiyo mambo ambayo anayafanya labda huenda ana target zaidi au amefocus zaidi katika kumpata au kumuonesha Kajala ili aweze kuona. Kwa hiyo hiki alichokifanya leo ni kwamba ameweza kuposti muonekano wake mpya ambao yani imeenda mbali zaidi na kuweza kumvutia mwanadada Kajala.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukajiuliza kwamba ni kitu labda ambacho Harmonize alikuwa amepanga ili kiweze kumfikia mwanadada Kajala, kwa sababu ya kutokana na kwamba huenda labda ni moja kati ya vitu ambavyo mwanadada Kajala anavipenda, na moja kwa moja kimeweza kumshika na kimeweza kumfanya akatoka hadharani na kuweza kuonesha hisia zake waziwazi.
Akaweza kumkosha, kuweza kumvutia. Ndio. Ndio, na Harmonize pia ni mmoja kati ya watu ambao anasema anamfahamu vizuri Kajala. Ina maana anafahamu vile vitu ambavyo Kajala vyote anavipenda na anafahamu vitu ambavyo Kajala anafanyaje, anavichukia.
Yeah.
Ndio maana tuliona hata zile zawadi ni kweli amemtarget na zile zawadi Kajala kazipokea bana.
Yeah, kabisa. Yeah, ni kweli ulichokisema ni kweli kabisa. Na katika maelezo yake wakati amemletea zile zawadi, yeye mwenyewe aliweza kusema kwamba ni moja kati ya zawadi ambazo ni za ndoto zake.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa Harmonize anaishi katika vile vitu ambavyo mwanadada Frida Kajala anavipenda.
Ndio. Anavipenda.
Yeah.
Ya.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba anafanya vile vitu ambavyo mwanadada anavitaka. Kwa hiyo hata huu muonekano huenda labda ni kitu ambacho walikuwa wameshaongea au ni kitu ambacho walikuwa wameshasifiwa toka mwanzo.
Ndio.
Kwa hiyo ameona this time around arudi tena kwa wakati mwingine tena na kitu kama hicho cha muonekano ambao tayari tumeona umeshaenda mbali zaidi na kuweza kumvutia mwanadada Kajala.
Ndio. Ndio. E bana, ukiachana na comment ya Kajala the way ambavyo ameonekana ameliposti ile posti ya Harmonize au picha.
Au muonekano ya ule wa Harmonize ambao umemkosha mwanadada.
Ndio. Ndio. Kuna comment baadhi ambazo zimeweza kuruka hapa. Huyu mwingine akasema nice pic Harmonize. Mwingine akasema we nani, mbona unafanana na wa Makonde? Huyu mwingine akasema my brother Konde. Huyu kasema kwa waliopenda picha ya Harmonize njooni kwenye page yangu. Huyu mwingine akasema my brother. Watu wengi wanaonekana kukoshwa. Huyu mwingine akasema jamani umependeza. Mwingine kaweka tangazo sitaweza kulisoma. Huyu kasema Harmonize unanunulia wapi nguo? Huyu mwingine akasema picha namba 1. Huyu kasema kaka unaupiga mwingi. Inaonekana the way ambavyo na watu wengine wameweza kwenda mbali na kuweza kupenda kile kitu ambacho Jeshi Tembo Harmonize ameweza kuja nacho kama muonekano wake.
Ukiangalia katika mitandao ya kijamii utaona kwamba hii picha au hizi picha ambazo ameziweka yeye mwenyewe Harmonize kwa sasa ndo zinasambaa sana kutokana na kile ambacho kimebadilisha sana muonekano wake, na ndio maana zimeweza kumfikia mpaka mwanadada Kajala na kimeweza kutafsiriwa tofauti zaidi, watu wakisema labda huenda labda zilikuwa zimepangwa kwa sababu hawezi kufanya kwa sababu Kajala hawezi tu akaliposti ghafla picha ambayo Harmonize ameweza kuiweka.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho mwanzo kinaweza kutuonesha kwamba Huenda labda tena tayari kuna kitu kati ya hawa wawili kimeweza kurudi, yani kizungumzia masuala ya mahusiano, kile ambacho tuliona kwamba mwanzoni hawakuwa katika mahusiano mazuri, na tukaona kwamba mmoja wao ambaye ni HARMONIZE anaendelea kutumia energy kubwa sana kutaka kurudisha mahusiano yao.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Na leo imedhihirika wazi kwamba huenda tayari kile ambacho HARMONIZE alikuwa akikitumia nguvu tayari ameshakipata, kwa sababu katika picha hizi za muonekano ambazo ameziposti zimeweza kumfurahisha au kumkosha mwanadada Kajala.
Ndio. Ndio. Kajala Masanja
Kwa hiyo ni saini, ni moja kati ya saini ambazo zinaonyesha tayari mahusiano yao yanarudi taratibu au yamekwisha rudi kabisa.
anarudi kama ile ambavyo ilikuwa mwanzo.
Yeah.
Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ni kusogeze nacho muda huu kuhusiana na HARMONIZE pamoja na Kajala na the way ambavyo inaonekana Kajala, kwanza kitendo cha Kajala kuweza kupokea zile zawadi za HARMONIZE inaashiria kwamba hisia zake sasa ameamua kuzifungua wazi kwa HARMONIZE, na kuna taarifa ilidai kwamba amechora tena tattoo. Hii inatuambia nini kuhusiana na penzi la Kajala na HARMONIZE sasa?
Hii tunaweza kusema kwamba ni kwamba yale mahusiano ambayo yalikuwa yamepotea sasa yanaanza kurudi taratibu, ya kutokana na kwamba huwezi ukawa unamchukia mtu au humtaki mtu lakini bado ukaendelea kupokea zile zawadi zake ambazo anakuletea.
Ndio, yanaanza kurudi kama mwanzo, lakini pia picha kulipost na vitu fulani kama hizo.
Ya vitu kama hivyo, kuliposti picha, hizi zote ni ishara za kukubaliana na kile ambacho HARMONIZE anakitaka.
Ndio.
Unaweza ukaona kwamba HARMONIZE amekuwa akinunua vitu vingi, vitu vya chain, zile chain chain za dhahabu amekuwa akizionyesha live live yeye, lakini kwa upande wa pili tumekuwa tukimuona nazo mwanadada Kajala.
Ndio. Ndio.
Tumeweza kuona magari mawili ambayo ameyanunua, lakini pia ya zile Range Rover ya
Range Rover zile nyeusi, nyeupe, lakini wengine wanadai Rolls Royce pia.
na kuweza kuzidedicate kwa mwanadada Kajala.
Ndio.
Siku mbili tatu zilizopita tena tumeweza kuona akiwa na Rolls Royce ambayo amesema kwamba hii ni zawadi au ni kitu maalum special kwa ajili ya alichomwandalia mpenzi wake endapo kama atakubaliana na ule msamaha wake ambao amekuwa akiulilia siku nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba anatumia energy kubwa katika kutaka kurudisha mahusiano, lakini pia tunaanza kuona kama ile energy tayari imeshaanza kumuingia mwanadada Kajala kwa sababu ameendelea kuvutika na vile vitu ambavyo HARMONIZE anavifanya.
Ndio.
Yeah.
Anavifanya mpaka this time around. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa, ni kitu ambacho kimezidi kutengeneza headline nyingi katika mitandao ya kijamii, lakini pia kila mtu ameweza kupenda kutokana kwamba mashabiki wengi wa HARMONIZE wengi wanaonekana the way ambavyo wanataka ile bond iweze kurudi kama ambavyo ilikuwa zamani.
Iweze kurudi tena. Yeah, wengi wa mashabiki wa HARMONIZE hususan mashabiki zake kutoka katika Instagram page yake wamekuwa wakiendelea kuchagiza kwamba ule uhusiano uweze kurudi, na wameenda mbali zaidi na kumfuata mwanadada Kajala katika page yake na kumsihi kwamba aweze kurudi kwa HARMONIZE.
Ndio. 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 Aweze kurudisha mashambulizi kwa mtu mzima, jeshi iwe kama mwanzo na vitu fulani kama hizo.
Yeah, ni moja kati ya couple ambapo hapo kipindi cha nyuma ilikuwa ikifanya vizuri.
Ndio.
Wamekuwa wakipata deals nyingi pamoja wakiwa pamoja, lakini ndio hicho kigezo kikubwa au chanzo cha mashabiki wa HARMONIZE wamekuwa wakienda mbali na kutaka Kajala aweze kurudi tena katika himaya ya mtu mzima HARMONIZE.
Bana, tunazo taarifa nyingi hapa mezani kwetu. Baadaye mtazamaji wetu tutakusogeza. Usisahau kulike, share na kusubscribe na sign out. Boom shakara.